Uwe uko jirani, uko mbali, Bwana anataka kusema na moyo wako. Chukua Biblia tufungue Zaburi 49. Iye na Biblia 49 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 20. Fungua hapo, mtu wa Mungu aliye na Biblia. Neno la Mungu linasema, hiyo ndiyo njia yao, ujinga wao, nao walioko baada yao huyaridhia maneno yao. Kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti itawachunga. Watu wanyofu watawamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Siogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapozidi. Maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Ajapojibariki nafsi yake alipokuwa hai, na watu watakusifu ukijitendea mema. Atakwenda kwenye kizazi cha baba zake, hawataona nuru hata milele. Mwanadamu mwenye heshima, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao. Haleluya! Geza makofi na vigelegele kwa Yesu. Jumbe wangu jioni ya leo, kataa kuchungwa na mauti, kubali Kristo akukomboe nafsi yako na mauti. Kataa kuchungwa na mauti, kubali Kristo moyoni aokoe nafsi yako, sielekee kuzimu. Haleluya, haleluya. Kuchungwa ni Kiswahili. Wengine wanachunga ng'ombe, wengine wanachunga mbuzi, wengine wanachunga kondoo. Yule anayechunga ndiye anayeamrisha saa hizi waende kwenye mlima huu, saa hizi waingie kwenye bonde hili, saa hizi niwapeleke kunywa maji. Kwa ana mamlaka. Ng'ombe hawezi akasema mimi siendi kunywa maji. Eti umewahi kuchunga ng'ombe? Umewahi kusikia ng'ombe anagoma? Hawezi akagoma, maana anachungwa. Hii ni jioni ya leo, pendo la Mungu na kusudi la Baba aliye juu anahitaji kusema na nafsi yako mwanadamu. Hiyo nafsi inachungwa. Yamkini hata sasa unaposikia neno hili unachungwa na mauti, na unaendea mauti, unaelekezwa na mauti. Nenda kazini, unaenda unakimbia nafsi yako kwenda kuzini. Nenda kalewe, ila uambiwi. Wewe unaona tu shauku na kiu. Kimuuliza sasa wewe kulewa, anasema kiu, siwezi kulala. Anachungwa, yuko chini ya mauti. Nafsi inaelekezwa nenda. Na aliyebeba mauti ni Shetani. Amechunga nafsi za wanadamu, wapeleka kwenye mauti. Kalewe, anaenda anakimbia na anaenda kulewa, sio hivi vina pesa. Kaloge, analoga penda sipende, hata mtoto aliyezaa tumboni anamtoa kafara. Nini? Nafsi inachungwa na mauti, na mwisho hawa watu ni jehanamu, ni moto milele. Iko neema ya Yesu aliye hai. Nafsi yako ikija kwake itatolewa kuchungwa na mauti, utakataa mauti na siri. Tunamgeukia Baba aliye hai ili tutembee kwenye uzima wa milele. Bwana ataitoa nafsi yangu kwenda kuzimu. Kama mtu anapofanya maamuzi kubaliana na Kristo moyoni, anaitoa nafsi yake ilikokuwa inachungwa na mauti, inaokolewa, haiendi tena kuzimu. Maana unapochungwa na mauti, maana yake kuna sehemu unaenda, unapelekwa na hiyo mauti. Mauti inakupeleka uende. Kama mtu ambavyo anaweza kachunga ng'ombe, yule anayechunga ndiye anaelewa sasa kwenye bonde hili, twende mlimani, twende ukanywe maji. Ng'ombe hawezi akasema mimi siendi, anachungwa kwa inabidi aendeshwe. Kwa mwanadamu chini ya mbingu anapokuwa anachungwa na mauti, maana kuna sehemu anaenda, kuna mwisho, kuna anakopelekwa na ile mauti. Maana kuta anaenda anakimbia kuzini.
Anachati simu, akianza kuchati mabinti wakiwa na simu hizi kubwa, hamna cha binti wala mama wala baba wala kijana, au anasafiri au amekaa nyumbani, hawezi kufanya kazi yote, ni kuchati anapagusa. Nini lili message zinaingia, ni kuchati. Angalia message zinazotumwa, ni mauti tu. Kumaindi, umenimaliza, silali. Anatuma hizo hata mabinti au nani, message moja na kumaindi. Na kibinti akisoma nasema nimemaliza. Kumemalizwa. Yuko Yesu aweza kukuokoa ukawa salama binti, ukatoka kuchungwa na mauti. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo tunakuwa salama roho na mwili. Unayakatayo ma message, unayashaki negative kwamba nimeokoka na mpenda Yesu. Umenimaindi mimi wewe nani? Yupo wa thamani ni Kristo ndani ya moyo wangu. Watu mioyo imejaa takataka za mauti za kila namna kwa sababu hana Yesu. Vibinti vidogo vimeharibiwa, wamama watu wazima na familia wanazo wameharibiwa. Yaani wote mamalaya. Mtoto, mama, babu wote mamalaya wana mahawa. Wote chungwa na mauti na wanaingia nyumba moja. Nani ataonya mwingine? Nimeona mji mmoja babu anaenda kwa wajukuu, nimeleta bibi yenu. Na mapanga hicho analeta bibi. Yaani ni vitu vya ajabu. Nikasema bibi na mapema haya, anasema nimeleta bibi. Tena anasema nimeleta bibi kwa binti yake wa kike, yani na mkulima yupo. Na vijana wao tafute na yeye. Mauti kimchunga mwanadamu akili na fuse. Hata heshima hamna. Unaporomoka. Iko heshima kwa Baba aliye hai. Ukirejea kwake atarejesha heshima Bwana. Tunakataa mauti, hatuchungwi na mauti, nafsi zinarejea kwa mwenye nafsi. Ukiwa binti unatia nanga kwa Yesu. Kwanza unakuwa na mipango ukiwa na binti heshima, maana Yesu anakuheshimisha. Unasema mimi siwezi kuchukuliwa kama maboga yaliyooza. Nitafunga ndoa. Sitachukuliwa ovyo ovyo. Wewe binti unaongea hivyo mbona una Yesu? Six anti. Nini? Tem. Wewe six. Mauti mama. Connect zimekutana sumaku. Malaya na malaya zinajuana. Nadhani mimi wanaweza kaniita six. Wewe unaitwa connect zipo rohoni, ile roho inajua huyu na yeye ana mauti kama mimi. Malaya na malaya wamekutana. Six. Nasema na mimi. Nasema hivi nakufananisha. Ndio connect zao, ndio mafunuo. Mtu anayechungwa na mauti ana mafunuo yake, ana namna kuvaa, anavyoenenda, shepu zake aonyeshe na namna ya mwendo, hata jinsi ya kujibizana na mtu aliyebeba mauti, anayechungwa na mauti, ana connect. Hujawa salama hayo maisha. Ni mauti ya roho yako, ni mauti ya nafsi yako. Asikuchunge mwenye mauti huyo. Yuko Yesu leo haweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Ni ndani ya Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kwa Yesu Bwana kuna raha, kwanza unapata heshima. Maana mauti unaelewa hii ni mauti. Kwa sababu na Yesu amekuokoa wewe kutoka kwenye ile mauti. Una njia nyingine ya kwenda kwa mwana wa Mungu milele. Kwa hiyo hata huyu akinani akiwataka kuunganisha connect haziumani. Sumaku ni nyingine. Anakutana na gema katikati, mimi niko kwingine, sichungwi na mauti, nachungwa na Kristo. Kwa hiyo akitaka lete mauti ya kuna ukuta na unatambua hii ni mauti. Kabla haijaja kwako wala kuikubali, unaanza nayo hapo, wewe Bwana mpokee Yesu, acha mambo yako. Haleluya, haleluya. Siku moja nilikuwa na CJ. Tunatembea na CJ mkwenda Misri. Kabla tujafika Mwembeni, tuko humo kwenye lami tunatembea. Mauti zimezagaa humo njiani. Na watu wengi wanachungwa na mauti na wanafahamiana na ana namna ya kuingia ili apate kutekeleza ile kazi aliyotumwa na mauti. Sasa yule CJ alikuwa anavaa kama nilivyovaa mimi. Havai kama unavyovaa mimi hivi, mawache mapaja wazi. Hipi ziko wazi hizi, akifanya hivi tight ipo nje. Malaya! Toba acha umalaya. Toba acha njia mbaya. Geuka njoo kwa Yesu akufundishe Bwana. Unajua kwa Yesu unafundishwa akili zinakuwepo. Huwezi ukavaa kagauni kako humu. Ukifanya hivi uko uchi. Atakuzuia. Anatuchunga kwenye usahihi. Hata we binti, Sio kwamba eti ubinti unakuambia eti uvae kama malaya. Aliye na Yesu hamna umalaya wala chembechembe ya umalaya wala mafunuo ya umalaya. Yaani wewe jidanganye. Hata tukihubiri Biblia sasa, kwani nguo ndio utakatifu? Si utakatifu wangu umo moyoni. Kwani hiyo mimi nimetoka wapi? Simetoka moyoni. Soma Mithali, kuna nguo za kikahaba. Wewe ni kahaba. Tubu tu toka kwenye hayo. Tuipisitonyona tuuza uto tumekondeana na kufunga tu. Yaani wanakazi wanaume ambao hawana Mungu, anatukuta tukuta kama mbagia zio kakamaa. Ni mambo ya ajabu kweli dunia. Na yeye anauza huyo na yuko kwenye biashara. Tumeshikana kweli kama mti. Anajaribu kututikisa tunakataa. Na yuko kwenye biashara. Mauti kimchunga mtu ni shida. Haweza kukuokoa, unakuwa salama Bwana. Kwake tunapata heshima, unajitambua, unatembea na maelekezo yaliyo juu. Unavaa nguo inayompa Mungu utukufu, unavaa nguo inayokustiri, umeficha mwili, unampa heshima Mungu, sio mwanadamu. Maana unachungwa na Kristo, uchungwe na mauti. Wale vijana wako wawili, sisi tuko mbele tunatembea, sije mwamevaa nguo kama nilivyovaa mimi, tuko sawa. Akina dada, kwa kweli mmependeza nguo mlizo, eti ameanza kutusifia. Indicate kalia hizi pepo za uzinzi. Hamna sifa hapa, ni pepo za uzinzi. Kwa kweli nguo tu mlizovaa zinampa Mungu utukufu. Na mnamjua Mungu nyinyi? Mle ndani naambiwa hamna. Naambiwa hii ni indicator hii ya mauti humu. Una connect humu. Nikageuka kuangalia. Sije mkawaangalia. Wasogelea wamefurahi. Sasa tumepatana na connect. Natembea kabla sijaanza kuwajibu, anasema sasa kina dada, mbona hamjibu chochote? Nasema wewe utakupokea Yesu. Una shida humo ndani. Haujawa sasa basi mngepita hapo kwenye chips. Si unaona sasa? Si unaona? Unakula machips ya watu. Yokaria salama wanadamu, ukiwa na Yesu utaona kuridhika ni faida Bwana. Hatukuja na kitu duniani, hatutarudi na kitu. Ni ndani ya Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai tunakuwa salama. Hata kama umekula kisambu hakina karanga, huwezi kutamanisha chips. Kama Kristo yumo moyoni, unaridhika kisambu kilichokula. Maana tumbo ni kwa chakula, chakula ni kwa tumbo, vyote havina sehemu juu ya ufalme. Anayechungwa na mfalme wa wafalme hadanganywi na chips, hadanganywi na mchino, maana anajua niliye naye ni wa thamani, na yake aliziona mbingu za Baba. Siwezi kuangalia kushoto wala kulia, nasonga mbele na safari ya kuziona mbingu za Baba. Ni ndani ya Yesu Kristo hatuhongwi. Yaani mtu ukiwa na Yesu uhongwi tukapelekwa kwenye mauti. Yaani wao ukianza kufanywa hivyo hapo sema Bwana asifiwe. Hamna, unachungwa na mauti tu. Ndani mna shida. Haleluya, haleluya. Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Je, unayatenda ni nani? Unachungwa na mauti, unaelewa unayotembea nayo ni mauti ya nafsi yako. Watu wengi wako makanisani nafsi zishakufa. Hata hofu ya Mungu haipo. Wamekufa kwani unachungwa na mauti. Ni mizoga. Mizoga inaimba. Ame tutaimba sana, utaimba sana wewe. Unaenda huko. Hey, ni watakatifu wanaochungwa na Bwana, ambao Bwana amezikomboa nafsi zao kuzitoa kuelekea kuzimu. Zimeanza safari ya kwenda kuziona mbingu za Baba. Imekatwa kiu ya dhambi ndani ya mioyo yao, wamekataa mabaya, wamemgeukia Muumbaji katika roho. Ndani ya Kristo tunageuka tena, unageuka rohoni. Na rohoni huko kwa anajua huyu siwezi nikamwambia hivi, hatakubali. Hata we mbea, mtu muongo, mtu uliye na Mungu hata sema uongo kwako wala umbea, anaogopa. Akija kuna umbea unasema funga kinywa. Nini nishatoka kuchungwa na mauti, nimekombolewa. Nafsi yangu haiendi kuzimu. Wewe hayo unayofanya ndio una safari ya kwenda kuzimu. Kwa ukitengana mwili na roho leo kwenu ni wapi? Danganywa na dini. Eti dini zinasema ukifa tutakuombea. Utamwomba mpate wapi? Si alikuwa anachungwa na mauti. Ameenda kwao ni kuzimu. Wewe utamwambia Mungu mtoe huko. Wewe ukiwa nani? Wewe mwenyewe mzinzi. Mdanganywe. Na wanadamu wengi wanadanganya. Anaendelea kuzini, anachungwa na mauti, kalewa nalewa, kaloga naloga.
Mahindi hayo mtu anaweza kalima mahindi kama hivi, anakuja anachukua mahindi hayo kwa madawa, anakuja kuvuna yule alishachukuliwa. Hapa anasema na mimi nikifa nitaombewa. Utaombewa. Uende para kwenye raha ukiwa ulikuwa unatenda yapi? Kila anachopanda mwanadamu kitaka raha, neema iko jioni ya leo. Unaamua mwenyewe kwamba ingia Kristo ndani ya moyo wako, aondoe nafsi yako isichungwe na mauti. Unaleta madawa, unaleta matunguli, tunachimbulia chimbia peupe, nafsi yako inahama kula na kukomboa. Hata kama umezindika, tunaenda kuona yule ulikozindika, tuchimbue, tunayachoma peupe. Unahamishwa na Kristo ingali huu hai kuingia pazuri. Naambia mwili wa marehemu tumwombee mwenzetu, yupo hapo. Mwili wa marehemu naita mwenzenu, mkale naye ugali kama ni mwenzenu. Sasa nilienda msiba mmoja mpaka nikashangaa, jamani, tumtetee mwenzetu, haiwezi kujitetea yeye. Mwenzenu maiti, mbona ililala mochari hujalala naye kama ni mwenzio? Shetani akikoroga mwanadamu akaaminisha, anaamini, anasema huo ndio ujinga wao na njia yao ndio hiyo. Hajui Mungu, ameambia mambo ya viokoi, ameaminisha kisichomsaidia. Ya ukaria ameitwa ni ufahamu, mahali hapa ni penye maarifa, akiingia moyoni mwanadamu unaondolewa ujinga. Unaanza kutembea kwenye njia iliyo salama. Utachungwa na mauti mpaka lini? Maisha hayo mwisho wake ni nini? Saizi watu wengine wanajiswaga kanisani, huku analoga, anachungwa na mauti. Na moyo wako unamshuhudia haya mambo uliyobeba, wewe mambo haya. Umekubali kweli kuwa unawaga na loga, afu anasema cha kutumaini sina. Na utumaini. Ametulia na. Njoo kwa Yesu. Yeye atakuondoa kwenye hiyo njia unaenda ya kuzimu. Sio kwamba unaloga tu, uko kwenye njia na unachungwa. Ndio maana unaamrisha kuroga kwenye vikao, sema uongo, kulewa. Ameweka magredi magredi watu, shetani kila siku anawachunga na mauti, na wanaenda wanakimbia. Hivi unajua kuchungwa na fimbo cha kimbia papa, unaona mang'ombe yanaenda huku fimbo zimo nyuma. Ndivyo ulivyo nafsi yako ambayo umekataa Yesu. Heri jioni ya leo ukiacha kwa Baba aliye hai, haweza kuondoa kuchungwa na mauti. Mwanadamu kawa salama salimini. Kuchungwa na mauti sio usalama. Hata kama ujidanganye nafsi yako, hata kama ujifariji. Na sasa hivi ndio tuko kwenye hali mbaya kuliko vile tunavyodhania wanadamu chini ya mbingu. Wanaitwa walokole, ndani amekataa kabisa Kristo moyoni, na anaishi na kuzimu, na anawafunua ya kuzimu. Ni mahali pabaya. Anajiita mtumishi lakini anachungwa na kuzimu, anaishi na mauti, maana ana dhambi. Anaoa, anaacha mke eti na mtumishi, anaoa mwingine, anaitwa bado mtumishi. Akiacha mwingine tena anaoa mwingine, bado anaita mtumishi. Hata kujiuliza hata akili za kawaida hizi. Sasa huyu anamtumikia Mungu yupi? Mungu amesema anachukia kwa wanadamu, akili zimefungwa. Sasa anamtumikia yupi sasa? Hapo anasema nataka nimtumikie Bwana, nimeitwa, nimepakwa mafuta. Na nani? Mafuta ya kuzimu. Na mnene aliyeshinda kifo na mauti haweza kukuokoa. Rejea kwake leo, yeye ni salama ya wanadamu, ataikomboa nafsi yako na kuzimu. Ni Kristo pekee mwenye mamlaka. Ni mwanaume mmoja tu aliyeshinda kifo na mauti, amepewa mamlaka ya kuitoa nafsi ya mwanadamu isiende kuzimu, isichungwe na mauti. Ni Kristo. Uwe na hela umejaza benki, hazitakufanya nafsi yako isichungwe na mauti. Hizo hizo hela zitakufanya usimwone Mungu milele, hata kama ujibariki nafsi yako. Ni maana nasema ukiona mtu anatajirika, anajibariki nafsi yake, anasifiwa na watu kwamba asili na pesa, ni tajiri Misumbi, huyu ndio wa kwanza utajiri. Sifa zake hizo zikusumbue wewe uliyekubali kuwa na Mungu, uliyekataa kuchungwa na mauti. Yesu yumo moyoni, zisikusumbue hizo hizo anazobarikiwa. Anajibariki kwa wanadamu, anainuliwa na wanadamu, kuonekana ni wa maana.
Ndio lenye hela, tajiri wa kwanza Misungwi, tajiri wa kwanza Tanzania, amewekeza mabilioni. Hayo wanaongea sikusumbue. Siku akiondoka hakuna kitakachomfuata zaidi ya matendo yatampeleka mahali palipo sahihi, ili akalipwe sawa na alivyotenda mwanadamu, ili apate mshahara kwa Baba mwenye nafsi. Hamna huko kujibariki wala kujisifia. Mwenye sifa ni moja tu huko atakayesifiwa. Wote wanadamu tutaenda kwenye kiti cha hukumu.